Mtazamaji ambao unatufuatilia kila siku, kazi yetu ni kukuletea zile kodi za mtaa ambazo huwa zinafanya vizuri na taarifa zote za mtaani ambazo zinafanya vizuri. Na siku ya leo for good news ambayo tumekuja nayo ni kuhusiana na Holiday Candy, ambao hawa ni watu ambao wanajihusisha na uandaaji wa mafunzo ya viwanda vidogo na utengenezaji pia wa bidhaa mbalimbali na mafunzo yanayofanyika katika ukumbi na sehemu mbalimbali. Na kwa watu wa Tarime wamepata fursa kubwa zaidi kwa ajili ya kuweza kutembelewa na ndugu zetu Holiday Candy. Tutafahamu wanatokea wapi na shughuli zao wanazifanyia wapi na ni kwa nini wameamua kuja Tarime na Tarime wanakuja kufanya nini, japo kuna vipeperushi mbalimbali ambavyo wamevisambaza. Hata mimi nimekipata kimoja niko nacho, lakini kinaonyesha kwamba bidhaa na chakula, vinywaji ndio wanahusika navyo. Kivipi? Tusio tunazungumza sana kwa sababu wenyewe wapo wanajihusisha pia na utengenezaji wa waini mbalimbali, mafuta ya kupaka, mafuta ya nywele, lakini bila kusahau pia dawa za usafi na sabuni za aina mbalimbali. Sasa leo inabidi tukupeleke kwao tuweze kufanya nayo exclusive interview, tuweze kujua wamekuja lini na wanataka kufanya tukio hili lini. Na niko na madam hapa ambaye tumemfuata siku ya leo. Madam, habari yako?
Salama, habari yako?
Salama. Jina lako nani?
Naitwa Rebecca.
Bana, sisi tumekuja hapa kwa sababu ya matangazo mbalimbali ambayo tumeyapata na vipeperushi mbalimbali ambavyo tumevipata, ukienda kuangalia kama hichi hapa ambacho kinawatambulisha nyie Holiday Candy ni wakina nani?
Holiday Candy ni kampuni na Holiday Candy ni waandaaji wa mafunzo ya viwanda vidogo ambao tunahusika na ujasiriamali, kuandaa, kuwafundisha watu, kuwafundisha kutengeneza pipi, kuwafundisha kutengeneza waini, tunatengeneza sabuni aina zote. Kuna hand wash, kuna shower gel. Yaani tunafundisha vitu vingi, tunahusika na vitu vingi.
Na nyie mnatokea sehemu gani? Watu wangetamani kufahamu mpo wapi, ofisi ziko wapi?
Tunatokea papa Tarime. Ofisi ziko pale Sengensa. Ndio.
Okay, kumbe ni watu wa Tarime. Tukajua ni watu kuja, kumbe ni hapa hapa nyumbani.
Ndio, ni hapa hapa.
Mmeanza muda gani? Labda tu tungefahamu kufahamu kampuni hii hapa ya Holiday Candy imeanza muda gani?
Kwa Tarime imeanza ina miaka 3. Imeanza kuanzia 2021.
Na kwa sehemu nyingine pia au hapa ndio source?
Hapana. Sehemu nyingine Dar es Salaam.
Ah, Dar es Salaam.
Ndio.
Okay. Sawa, kwa hiyo huku ni kama tawi.
Ndio.
Mnajikita kwenye kitu gani kwa ajili ya wananchi?
Tunajikita kwenye hii kwa ajili ya viwanda vidogo.
Ambavyo mnafanya nini na nini na nini?
Ndivyo tunatengeneza pipi, tunatengeneza waini kwa brandi yetu ya Holiday Candy.
Ya nyumbani kabisa.
Ndio.
Yaani sio zile kwamba tunazochukua nje ya nchi. Hii inatengenezwa huku huku nyumbani.
Tunatengeneza huku huku na kwenye mafunzo tutatengeneza pale pale. Kwa hiyo watajifunzia pale pale.
Kilichonifanya mimi nije kupiga na story au kufanya na interview hii ni mafunzo ambayo mmeyatangaza kufanyika Tarime ambapo yatafanyika kule halmashauri. Ningetamani kufahamu ni mafunzo yatakuwa yamejikita kwenye kitu gani na pia ni watu gani ambao wanahitajika kufika pale.
Kwanza ni mtu yoyote anayejua kusoma, asiyejua kusoma, mtu mzima, mtoto, yani umri wowote, mradi tu awe na uelewa kwamba hapa naingia darasani naenda kujifunza nini. Ndio.
Mafunzo haya mmeandalia pale halmashauri, katika ukumbi wa halmashauri. Mtu anayetakiwa kuja kwa ajili ya kujifunza mafunzo haya tumuelekeze anatakiwa kufanya nini ili aweze kufika pale.
Kwanza anatakiwa ajisajili. Kuna ada ya shilingi 50,000. Atapata breakfast. Basi.
Anajisajili vipi?
Kuna namba za simu kwenye vipeperushi.
Lakini pia ni vizuri ungewatajia na wewe watazamaji ambao wanatutazama sasa hivi, manake kuna wengine hawajabahatika kupata vipeperushi.
Namba za simu. Kuna 0758 79 53 38. Kuna 07 Kuna 0780 20 26 600. Ndio.
Kuna 07 75 87 95 53 8 na kuna 07 80 20 26 00. Wakina mama kama wewe, una lipi la kuambia dada, kina mama, lipi ambalo uko nalo la kuambia?
Kiukweli mimi nawakaribisha. Kuna mambo mazuri, watajifunza vitu vingi. Ambaye hana ajira atakuwa amepata ajira. Tutafundisha kutengeneza, jinsi ya kutengeneza, jinsi ya kupaki na kuwafikia wateja masokoni.
Ambapo hapo mtatengeneza wine pale pale na kuwafundisha, lakini pia mafuta ya kupaka pale pale, mafuta ya nywele pale pale, dawa za usafi pale pale na sabuni za aina mbalimbali.
Tena tutawapa na nyongeza ya champagne.
Na champagne. Sawa, neno lako la mwisho afu tukapiga pia na brother, nimeona pia yupo hapa.
Mimi nawakaribisha sana. Kabisa sana. Hawatajutia.
Mara baada ya kumaliza na madam, tumekuja kwa ajili ya kuendeleza kuyafahamu mengi kutoka kwa ndugu zetu ambao ni Holiday Candy, ambapo sasa hivi tumekutana na Engineer Komba, na Engineer Komba yeye ni mkufunzi katika mafunzo yote ambayo yatakuwa kiendelea pale halmashauri ya Tarime mjini katika ukumbi ambao matangazo mbalimbali umeweza kuyasikia. Engineer, habari ya kwako?
Salama bwana, habari za leo?
Salama. Nikikuita Engineer Komba iko sawa?
Sahihi.
Hatuna jina lingine hapo.
Uko sahihi kabisa, umemaliza.
Sasa. Kwanza niwapongeze kwa kuweza kuandaa kitu hichi kwa ajili ya watu wa Tarime.
Asante sana Sawa sawa.
Si kitu kidogo.
Of course.
Mliwaza nini?
Ya maisha magumu. Kwanza hizi ni sera za vyama mbalimbali, sichagui chama moja kuinua wananchi kiuchumi, lakini kitu ambacho Holiday Candy tunakifanya leo ni majibu ya vile vilivyoshindikana, kwa sababu kama vikundi, kama maisha magumu yapo na yanaendelea kuwepo kwa watu, kwa sababu hakuna mtu wa kuwasaidia 100%. Watu wanafundisha tu theory, lakini sasa Holiday Candy inakwenda kuna practical ya majibu yao kuwatoa kiuchumi awe mtu fulani katika maisha hili.
Wewe kama Engineer Komba, mtazamaji anayekutazama anatamani kuhudhuria mafunzo hayo, kwanza tuambie atachukua siku ngapi, alafu katika hizo siku ambazo atachukua watapata nini, watajifunza nini?
Good question. Beautiful. Hapa mafunzo haya yameandaliwa katika jengo la halmashauri mpya, jengo jipya la halmashauri. Yanaanza siku ya tarehe 15, siku ya Jumatatu, saa 2 asubuhi mpaka saa 8 za mchana. Mafunzo haya yanachukua kipindi cha wiki moja nzima tukiwa pale darasani tunajifunza. Lakini katika darasa tumeweka kategori mbalimbali za kuweza kuwafundisha. Ya kwanza ni food processing. Kiwanda food processing. Katika food processing hapa tunawafundisha kutengeneza pipi za aina mbalimbali, peremende, kufundisha namna gani anatengeneza biscuit, kufundisha namna gani anaweza kutengeneza waini za aina mbalimbali, waini za rosela, waini za nanasi, waini za zabibu zitakuwepo pale, na matunda mengine ambayo ni rafiki katika utengenezaji wa waini, zile dry na zile sweet na zile champagne katika waini. Lakini hapa bado utajifunza kwa mazao yaliyopo yale ya food. Unajua kama powder inatoka katika muhogo, pia watajifunza namna gani kutengeneza powder mbalimbali Kutumia muhogo.
kutumia muhogo. Seriously?
Seriously. Lakini kutengeneza CMC, unapokula tomato sauce, labda tomato sauce au mango juice, 20% ndio mango, 20% ndio tomato, 80% ni chemical, ikiwepo CMC kutoka kwenye muhogo. CMC tunanunua karibuni 30,000 ya kilo moja. Na watu wanauza miogo shilingi 100, shilingi 200, ambapo 21 muhogo ingetoa shilingi 90,000 mpaka 120,000. Sasa hii itatengenezwa Tarime ili kuongeza uzito kwenye tomato sauce, kwenye chili sauce, kwenye masabuni mbalimbali. Lakini hapa bado tunafundisha watu kutengeneza shampoo za nywele za aina mbalimbali, mafuta ya kupaka ya aina mbalimbali, lotion za aina mbalimbali, cream lotion zenye quality ya juu, packing ya nguvu ambayo hata ukiweka pale inakuwa attractive, inaweza kumvutia Mteja ili kusudi aweze kununua product yako moja kwa moja.
mafuta pia,
Ukiacha hivyo, bado kuna vitu vingi kama business administration, namna gani huyu ata packing wise, namna gani ataingia sokoni, sura gani aiweke aongee mteja, brand yake namna gani akapromote, one on one na mteja, namna gani ataweza kumshuhudia mteja na kuweza kumuuzia product zake, na certificate ya kuhitimu katika haya mafunzo katika wiki yote nzima ya mafunzo.
Branding. Kwa ulivyoongea, kwa mtu ambaye atakuwa na uelewa mkubwa atakuwa ameona hata shilingi 50,000 ni ndogo sana, lakini kuna yule anaona 50,000 ni kubwa. Hebu tufafanulie 50,000 itafanya nini na nini na nini?
Asante sana. Niseme tu katika 50 004 zero ukiziongeza tena 00 milioni 50. Hii milioni 50 ndani ya miezi 3 tayari amezipata katika mtaji mdogo sana kutoka kwa ada yake. Lakini hii 50,000 imetumika kununua raw material na machines ambazo zitatumika pale Na chakula pia.
Chakula pia.
Lakini Tarime hatujapata mfadhili, tuna wakufunzi wanalala hotelini, wanakula, wanafanya nini ili kusudi kuweza kumfundisha yeye apate kilicho bora, Kiroho safi.
Kiroho safi.
Tunaandaa wataalamu, tunaandaa viwanda vidogo. Unaona, sasa hivi halmashauri Tarime inashindwa kuwakopesha mpaka wao. Kwa nini? Hawakopesheki, hawana kitu cha kufanya, hawana miradi. Sasa tunaufundisha namna ya kutengeneza viwanda. Kiwanda hichi ndio kinaweza kumpa mkopo wa halmashauri ambao kesho kutwa atarudisha. Kama mikoa mingine tumefanya Zanzibar imewin, lakini tumefanya mikoa mingine kama Dar es Salaam, Dodoma imefanya vizuri sana.
Inakuwa vizuri.
Vizuri sana. Sasa Tarime tunataka kuwaona namna gani wanaweza kuinuka kiuchumi katika jambo hili.
Tarime mnakaribishwa kuhudhuria mafunzo haya. Yatakuwa ni mafunzo makubwa sana na yenye kukuinua wewe mtu wa hali ya chini kwenda juu. 50 ukiongeza ongeza inakuwa shilingi ngapi? Milioni 5. Sasa kaa hiyo hapo ikalculate utajiri kama unautaka kwa hali ambayo sio kutumia gharama, sio kama chuo unaambiwa lipa milioni kadhaa. Ni elimu ya muda mfupi inakupatia hela ya muda mrefu. Cha mwisho cha kumaliza.
Asante sana. Cha mwisho cha kumaliza, shime wote wapo viongozi wa siasa, zipo taasisi mbalimbali ambazo nyuma background audience iliyokuwa nyuma ni watu waliopo Tarime. Hali za maisha zinajulikana, si bla bla tu ya kuongea, practically ni wao kushiriki. Lakini pia unaweza kunipata kwenye namba za simu 0715 795533.
Rudia.
0715 795533. Tuongee juu ya kuinua uchumi wako, namna gani tutafika pamoja. Karibu tujifunze.